Naam, mtazamaji wa Global TV, ni kukaribishe hasa kwenye kipindi hiki kwa siku hii ya leo. Mimi naitwa Kelvin Nyorobi. Kwa mara nyingine tena nakutana na Sheikh Ahmed Kandauma kwenye kipindi tukizungumzia hasa kuhusiana na kipindi hiki cha mwezi mtukufu, mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Salamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali?
Nzuri, unaendeleaje sasa?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu. Sijui wewe.
Salama, habari ya mfungo?
Wallahi salama, alhamdulillah, tunamshukuru Mungu tuko salama.
Naam, najua sasa hivi kidogo mfungo unaelekea elekea hivi kuelekea mwishoni mwishoni huko, na leo ikiwa ni siku ya 19 hasa mkiwa kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tukijaribu kuangalia ni kwamba hili ni kumi la msamaha.
Naam. Naam. Naam.
Unaweza ukazungumziaje hasa hiki?
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maana leo ni siku ya 19 katika kumi letu hili, kumi la msamaha.
Ndio.
Kumi la msamaha ni kumi kubwa sana katika makumi ambayo tunatakiwa tuyazingatie, hususan leo hii ni siku ya 19, maana yake tumebakiza siku moja tutalimaliza kumi hili, tutaingia katika kumi la mwisho ambao la kumalizia. Na kupitia utaratibu ambao tulioupata hususan katika msamaha. Msamaha ni kitu kikubwa sana katika maisha ya mwanadamu, na kwa sababu tunajua mwanadamu ana upungufu, mwanadamu ana kile ambacho atakachokosea. Aliletewa mwezi wa Ramadhani, lengo na makusudio lije kumfutia yale ambayo alikuwa amemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo kazi ya funga. Funga kazi yake ni kuja kuondoa madhambi. Lakini yanaondoaje madhambi? Yanaondoa madhambi kwa yule ambaye kweli alikuwa na imani, yani alikuwa na imani lakini pia akatarajia kupata huo msamaha, kwa sababu kuna watu wanaishi lakini hawataraji kupata msamaha. Kwa nini? Tunaishi kwenye maisha, inawezekana kuna mtu alikukosea katika jambo, kule kukukosea kuja tu kukwambia ndugu yangu naomba unisamehe, anashindwa. Sasa huyu hatakiwi kusamehewa kwa sababu ameshindwa kukufuata, yeye akafanya nini? Akaomba msamaha. Sasa leo hii tupo katika mfungo wa mwezi wa Ramadhani na hili ni kumi la msamaha, kumi la maghfira. Sasa yule ambaye asiyetambua msamaha kwa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kile ambacho alimkosea, mtu huyu atakuwa amepata hasara kubwa sana. Kwa nini atakuwa amepata hasara? Kwa sababu haiwezekani, yani Ramadhani mpaka leo chungu cha 19 katika masiku haya matukufu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Suratul Baqara aya 183, Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba anayataja ayyama ma'dudat, ni masiku ambayo yenye idadi. Yani masiku haya ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni yenye idadi. Tulianza moja mpaka leo tupo 19. Tena 19 yenyewe hii 10 ilishapita 10 ya watu kupata rehma. Sasa tupo katika 9 ambayo kesho yake itakuwa ni 10 ya maghfira. Sasa 10 la msamaha linaondoka. Sasa iweje kama mwanadamu ambaye ulishindwa kuutafuta msamaha kwa Mola wako, ili hali Mwenyezi Mungu ametoa fursa hii? Niwahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu kwamba Ramadhani inaondoka na masiku haya ni masiku yenye idadi, tutaliondoka kumi hili la msamaha. Swali la kujiuliza, tuna imani kwamba tumesamehewa? Na ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi sahihi, Mtume anatuambia man sama Ramadhan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, sadaqa Rasulullah. Mtume anatuambia mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani akiwa na imani lakini pia akitaraji malipo kutoka kwa Mola wake, basi ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, amesamehewa madhambi yake mtu huyo. Yani mtu huyo anasameheka madhambi yake. Umeona impact hiyo ya kule kufunga.
Yeah.
Yani kwa maana ukiwa na imani alafu ukatarajia kupata thawabu, kupata malipo, maana yake utasamehewa. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamee madhambi yetu, kwani hakuna ambaye asiyokosea.
Okay.
Yani hakuna ambaye hayuko perfect. La, Kila mmoja ana upungufu wake. Ndio maana Mwenyezi Mungu alipoyasema ayyama maadudat, kwa maana masiku yenye idadi. Masiku haya kwa nini? Kwa maana mwaka una siku takriban siku kadhaa, lakini una miezi 12. Uko mwezi mmoja ambao ndani yake ndio mwezi wa Ramadhani. Huo mwezi wa Ramadhani yako masiku ambao ni masiku 10 ambao ndani yake watu wanasamehewa madhambi yao. Unaona kipengele chenyewe? Yani zipo siku 10 Mungu anawasamehe waja wake kwa kile ambacho walichofanya nini, walichokosea.
Okay.
Kwa hiyo niwahusie ndugu zangu, pamoja na kuhusia nafsi yangu katika kuomba sana msamaha. Ndiyo maana Mtume pia anatueleza kwamba Mtume ilikuwa kila siku anafanya istighfar mara 70, anasema astaghfirullah wa atubu ila Allah, yani anamuomba Mwenyezi Mungu, lakini pia anatubia kwa Mwenyezi Mungu. Msamaha ni vitu tofauti na toba. Maana yake umelifanya jambo, katika kulifanya lile jambo unataka lile jambo lifutwe, unaomba msamaha, kwa sababu kila siku tunakosea. Ndio maana tumeambiwa kwa maana kila siku, yani tuseme astaghfirullah, yani unaliondoa lile jambo lako, lakini kule katika kitabu chako litakuwepo. Kutubia sasa, ukitubu kikweli kweli, kule linafutwa. Yani ukitubia kweli kweli, lile kosa lako linafanya nini? Linakuwa limefutwa.
Enough.
Na faida nyingine ya Ramadhani, kipo kitu ambacho Mtume ametufundisha ambacho tunatakiwa tukiseme sana. Ni kitu gani? Mtume anatuambia tuseme Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Yani kwa maana tunamuomba msamaha Mwenyezi Mungu. Kwa maana gani? Kuna tofauti kati ya afu, yani msamaha. Kwenye Kiarabu huo ni msamaha. Msamaha wenyewe yani unafuta kabisa na yale ambayo ulifanya nini, uliokuwa umeandikiwa.
Okay.
Yani Ramadhani ya 10 hili kwenye msamaha ukifanya kikweli kweli, ukatubia kikweli kweli na kumwomba msamaha, Mwenyezi Mungu anafuta na anaondosha kabisa.
Sawa sawa. Naam, mtazamaji, tunaendelea kuwa na shekhe hapa, na kama ambavyo unamsikia anavyozungumza, tunaendelea kujifunza zaidi hasa kwenye mwezi huu mtukufu wa mfungo wa mwezi wa Ramadhani, ili tuendelee kujua na hatua mbalimbali ambazo tunatakiwa kuzipitia ama kuzifanya wakati wa mfungo wa mwezi wa Ramadhani.
Naam. Naam.
Kabla tujasonga mbele zaidi, shekhe, kuna kitu hiki huwa kinatamkwa sunna.
Naam. Naam.
Pengine inawezekana tukawa tunatamka kwa kukariri na wengine pengine kwa kutokujua kwamba sunna ni nini.
Ndiyo. Ndiyo.
Utufahamishe kuhusu sunna, alafu baada ya hapo tuende kwenye swali jingine.
Naam. Asante.
Naam.
Ukisikia sunna, maana yake ni utaratibu ambao amefanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana ya vipi? Sunna imegawanyika takriban katika mafungu manne. Fungu la kwanza la sunna wanakwambia ni kile kitendo alichofanya Mtume, yani Mtume alifanya kitendo fulani. Lakini pia ya pili, kwa maana ukisikia kauli, kwa maana ya matamko, Mtume ametamka, nayo ni katika nini? Ni katika sunna. Ndio maana ukasikia tunasema kwa maana kitendo hichi amefanya Mtume. Mathalan, nitatolea mfano. Ukisikia kauli mathalan, Mtume anatuambia man sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yani mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani akiwa na imani akitaraji malipo atasamehewa madhambi yake yaliyofanya nini, yaliyopita. Hii sasa ni kauli, kwa maana ni maandishi ambayo Mtume amefanya nini, ameyasema, watu wakayafanya nini, wakayaandika. Alafu kuna kitendo sasa Mtume alifanya. Mathalan, huu katika mwezi wa Ramadhani kuna sunna ambayo imepokelewa tunapokuwa tumefunga kile kipindi cha kuftari, Mtume ametuambia tufuturu kwa kutumia tende au kwa kutumia maji. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akila tende, yani katika kuftari pa ukisikia adhana, Mtume alikuwa moja kwa moja anachukua nini? Anachukua tende, anafanya nini? Anakula. Kwa maana hichi ni kitendo ambacho Mtume anafanya nini? Anakifanya, na wale masahaba zake wakafanya nini? Wakakifata kupitia kwa nani? Katika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuna kipengele cha tatu ambacho kinaitwa iqrar. Ukisikia maana ya iqrar katika utaratibu wa watu wa mustalahul hadithi, watu ambao wachambuzi wa hadithi wanatuambia ni kitendo ambacho alifanya sahaba, yani alifanya yule mwanafunzi wa Mtume. Kwa maana wewe una mwanafunzi wako umemsomesha vizuri, sasa huyu mwanafunzi wako kuna kitu akakibuni ambacho hakina tofauti na wewe. Na haya yamepokelewa mengi, kuna athari nyingi ambazo zimepatikaniwa kutoka kwa masahaba. Mathalan leo hii Katika utawala wa Mtume ambayo Mtume yupo, kuna swala ilikuwa inaitwa swala ya tarawehe, ni swala ya usiku ambayo inapatikaniwa katika mwezi wa Ramadhani, yani ni sala ambayo inaswaliwa baada ya Isha. Mtume wakati alipokuwa anaiswali, aliiswali takriban kwa siku 2 au siku 3, alafu Mtume akafanya nini? Akaiacha. Lakini ndio ulikuwa ni nini? Ni utaratibu. Ilipokwenda Mtume akawa ameamrisha, lakini watu wakawa wanatekeleza jambo lile nyumbani kwao. Ulipofika utawala wa Sayyidina Umar, huyo Umar ni mwanafunzi wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia huyo Umar alikuwa ni kiongozi wa pili katika Uislamu, katika kuwaongoza Waislamu. Sasa katika uongozi wake yeye akaja akawaambia Waislamu kuhusiana na sala hiyo ile ya tarawehe. Akawaambia sisi tutaswali rakaa 20. Mtume alikuwa anaswali rakaa 8, lakini yeye akasema sisi tutakuwa tunaswali rakaa ngapi? Rakaa 20. Kwamba hii ni athar, yani hichi kitendo ambacho amekifanya sahaba. Lakini pia kuna vitendo ambavyo vilifanywa na masahaba, Mtume akavipitisha moja kwa moja, yani ikrari ambayo Mtume alikipitisha kitendo kwa moja kwa moja. Mathalan, wakati tunasali, ukiwa unarudi ukienda kwenye rukuu hapa, ukiwa unarudi kuna maneno unayasema, samia Allahu liman hamida. Kuna siku moja kuna mtu alikuwa anasali miongoni mwa masahaba, wakati Mtume kaenda kwenye kurukuu, huyu akawa amechelewa. Alipofika yule bwana, alipomkuta Mtume katika tukio, naye akaungamana naye. Aliporudi katika kusimama, yule bwana akasema maneno hamdan kathira tayyiban mubarakan fi. Aliposema maneno yale, Mtume aliyasikia. Baada ya swala kumalizika, Mtume akawauliza, kuna mtu, kuna maneno ameyasema, nani? Yule bwana akanyamaza, akaona inawezekana mimi nimefanya nini, nimekosea kweli. Baadaye yule bwana akasema, mimi Mtume nimesema. Akamwambia, maneno yako ni maneno mazuri sana, na malaika walikuwa wakishindana katika kuyapokea vile ulivyoyataja alivyokuwa mazuri. Mtume akalipitisha jambo lile, na maneno yale mpaka leo yanafanya nini? Yanatumika. Lakini kipengele cha nne katika sunna, ukisikia maana yake ni sifa. Yani ukisikia sifa za Mtume, Mtume alikuwa ni sampuli gani? Yani ukisikia sifa ya kwanza, Mtume alikuwa ni mtu mwenye tadharru, yani alikuwa ni mnyenyekevu, lakini pia Mtume alikuwa ni mpole, lakini pia Mtume alikuwa ni mtu mwenye kutabasamu. Na ndio maana hata leo tunawaambia Waislamu wawe na sifa ya unyenyekevu. Yani sifa ya unyenyekevu ni sifa kubwa sana, na hususan tupo katika kipengele hichi cha mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani, tunatakiwa tuwe wanyenyekevu sana, na hata katika kumi hili ambayo tunalimaliza, na hususan kumi ambayo tunalielekea, kumi la mwisho hilo ndio kumi lenye mambo mengi na lenye mambo mazuri mazuri. Inatakiwa unyenyekevu uongezeke wa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ndio sifa za nini? Ndio sifa za Mtume na ndio sunna ya nani? Ya Mtume. Lakini lingine, tupende kutabasamu. Yani unapokutana na mwenzio unatakiwa ufanye nini? Inatakiwa utabasamu, sio unakunja sura. Sipende kukunja kunja sura.
Haya, na mtazamaji, bila shaka unamuelewa vizuri Sheikh Kandauma.
Naam. Naam.
Kwenye hili sunna, hii neno sunna, tujaribu utueleweshe vizuri, na mtazamaji bila shaka naye atakuwa anatamani kufahamu.
Naam. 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 Naam.
Kumekuwa na tafsiri hii, licha ya tafsiri nyingi ambazo ni nzuri nimezisikia ambazo ukizisema kuhusiana na neno sunna.
Naam.
Kuna uhusiano gani kati ya neno sunna na dhambi na thawabu?
Asante.
Yani kuna utofauti, yani kuna uhusiano gani hapo? Tumekuwa tukisikia ama nimekuwa nikisikia mtu anasema hii ni sunna, haina shida.
Ni sunna Kweli kweli kweli
Hii ni hebu tupe hiyo uhusiano uliopo hapo.
kweli. Katika mazingira yetu ya uchache wa weledi katika dini, ndio maana unamkuta mtu hata jambo ambalo halina faida akina kwamba ili ni sunna, yani anashindwa kutambua sunna ni nini. Ukisikia sunna ni mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani vitu ambavyo alivyofanya Mtume katika vipengele vile vinne. Nitakupa mfano ambao leo hii vijana wengi wanachukulia swala la kuoa. Vijana wengi utasikia yani anachukulia ni kitu, lakini ni sunna kweli. Huu ni utaratibu wa nani? Wa Mtume. Mtume amefanya nini? Ameufanya. Siku moja Mtume yupo safarini kidogo, yupo kama katoka kwenye mji mwingine. Kuna watu watatu walikuwa wanabishana, au ni wanafunzi wa Mtume, lakini mke wa Mtume Mama Aisha yuko ndani anawasikia wakati wanabishana wale watu. Mmoja anasema kuhusiana na swala zima la kuoa. Mmoja anasema mimi sintoa maisha, sioi, kwa sababu naweza kujimiliki, yani mimi sisikii matamanio, naweza kujimiliki.
Mwingine akasema mimi nitakuwa ninafunga tu kila siku, mimi nafanya nini? Nafunga tu. Mwingine akasema mimi nitakuwa nasimama usiku qiyamul layl, kwa hiyo masala ya wanawake mimi nitakuwa nafanya nini? Sishughuliki nao. Yule mke wa Mtume anawasikia Mama Aisha. Mara Mtume alipokuja akamweleza Mtume, leo wanafunzi wako wanasema hivi na hivi, lakini katika utaratibu wako wewe Mtume, katika sunna zako wewe Mtume ni kuoa. Sasa hao wanasema eti hawaoi. Basi Mtume akawaita. Alipowaita akaanza kuwauliza mmoja mmoja, kila mmoja akathibitisha katika hilo. Akawaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawaambia an-nikah min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Aliwaambia ndoa ni katika utaratibu wangu mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yoyote ambaye asiyokuwa katika utaratibu wangu mimi, katika sunna ya kwangu mimi, maana yake huyo si katika watu wangu. Wataalamu wanatumia maneno ya falsafa nzuri sana. Yani ukikaa vizuri kwenye maneno haya utayaona yana utamu. Kwa nini? Yani Mtume ametuambia an-nikah min sunnati, yani ndoa ni katika utaratibu wake. Sasa akasema faman raghiba an sunnati falaysa minni, yani ambaye atakayekuwa hayupo katika utaratibu wake maana yake amefanya nini? Amepotea. Swali la kujiuliza kwa hawa ambao leo hii wanajishughulisha, utamsikia kila mtu kitu utasikia bwana hiyo sunna bwana. Je, hicho kitu kimepitishwa kwa Mtume? Yani je, kimefanywa na Mtume au kimefanywa na sahaba? Au je ni kauli ya Mtume? Au je kitendo hicho ni katika sifa za Mtume? Isiwe ikawa tunasema hii ni sunna, kumbe ni tabia mbaya. Leo hii mathalan nitakutolea mfano kwa sababu tupo tunaishi katika dunia. Unaweza kumsikia mtu swala la liwatu, yani mwanaume kumwingilia mkewe kinyume na maumbile. Mtu anaweza akasema vitu vi sunna hivyo.
Ni sunna bwana.
Ni sunna bwana. Unaona kwamba yani huyu anaharibu utaratibu wa dini. Yani anapata dhambi kwa sababu gani? Kwa sababu amemzulia Mtume, sio katika utaratibu wa Mtume. Na Mungu amekataza swala la liwati. Usilisemee kwamba hili ni sunna. Yani kwa maana unapolisemea hilo unakubaliana kwamba Mtume alifanya kitendo hicho, wakati Mtume hakufanya kitendo hicho. Kwa hiyo tunakemea na tunakaripa sana kwa wale ambao wasiotambua nini maana ya sunna. Sunna maana yake ni utaratibu wa Mtume, kwa maana utaratibu wa kauli ya Mtume, kwa maana alitamka au ukasikia nini kitendo alikifanya, au ukasikia ni ikrari, kwa maana alifanya sahaba afu Mtume akakipitisha, au ni katika sifa za nani? Za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kuvuta sigara nako ni sunna.
Hapana, kuvuta sigara si katika sunna, kwa maana Mtume naye ukisema sunna maana Mtume naye alikuwa anavuta sigara, sio katika utaratibu wa dini.
Haya, mtazamaji, ukweli ulioko ni kwamba sasa tujaribu kuangalia vile vitu ambavyo tunavitamka vinaonekana kama ni sunna wakati kumbe sio sunna.
Naam.
Tuangalie sasa hapa kwamba ni vipi kuhusu msamaha katika mafundisho ya Qur'an na sunna.
Asante. Msamaha tukiutazama Mungu jinsi alivyotuletea kwanza kupitia mafundisho ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu anatueleza katika kitabu kitukufu katika Ali Imrani sura, Mwenyezi Mungu anatuambia aya ya 133. Anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin. Msikilize vizuri, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kimbieni haraka katika kuutafuta msamaha. Yani kimbieni haraka katika kuutafuta msamaha, hususan leo hii tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yani Mwenyezi Mungu anatutaka moja kwa moja tuukimbilie nini? Tuukimbilie msamaha. Tena msamaha wenyewe laiti kama tutaukimbilia kikweli kweli, kivipi tutaukimbilia? Ukisikia Mungu anatuambia wasari'u, kwa maana badiru, tubadilishe. Na ndiyo maana tukasema Ramadhani na ili kumi la msamaha, maanake tunayabadilisha yale madhambi yetu yanakuwa mema. Funga inatubadilishia yale madhambi yanakuwa nini? Yanakuwa mema. Ndio maana tukaichukua aya hii katika Surat Ali Imrani, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia 133 kwamba wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kimbieni haraka katika kutafuta msamaha wa Mwenyezi Mungu. Ndugu zanguni, hakuna asiyokosea, hakuna asiyokosea, narudia katika pointi, lakini ukimbilie msamaha wa Mola wako haraka iwezekanavyo. Leo ni mwezi 19, Ikifika kesho ni mwezi 20, basi jitahidi katika kupambana kuukimbilia ule msamaha, kwa sababu wataalamu wanatuambia khitamuhu misk, yani jambo lolote linatazamiwa mwisho. Sasa ikiwa umechelewa ukutafuta msamaha, basi ukimbilie haraka sana. Lakini pia huo msamaha wenyewe kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala akataja, kwa maana ukipata msamaha kweli kweli, na vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia mwezi wa Ramadhani milango ya pepo inafunguliwa, futihat abwabul janna, inafunguliwa milango ya pepo, kwa maana milango ya pepo iko wazi. Kwa hiyo tukiukimbilia msamaha moja kwa moja tunaingia katika nini? Katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini angalia Allah anapotuambia uiddat lilmuttaqin, yani hiyo pepo imewekewa hadi watu wacha Mungu. Pepo ni kwa ajili ya nani? Ni kwa ajili ya wacha Mungu. Sasa hapa nataka nitoe mantiki moja ya kiakili na ya msingi. Ikiwa tutakubaliana kikweli kweli, tulitoka katika kumi la rehma, tumeingia katika kumi la nini? Kumi la maghfira, kumi la msamaha. Kumi linalokuja, kumi la mwisho ni kumi la itqu minan nari, na kuachwa huru na moto wa jahannam. Sasa kulingana na mafundisho yetu ya aya yetu hii tuliyoisoma kwamba Mwenyezi Mungu anatuambia uiddat lilmuttaqin, ahadi ni kwa wacha Mungu. Mungu amechukua kuwaingiza nini? Kuwaingiza peponi. Haya, ikiwa umesamehewa, maana yake moja kwa moja si unaingia wapi? Unaingia peponi.
Naingia pepo.
Lakini tukikumbuka kule katika Al-Baqara, Mwenyezi Mungu alipokuwa anatuambia kuhusiana na kufunga, mwisho akatuambia ni la'allakum tattaqun, ni kuja kuwa nani? Kuja kuwa wacha Mungu. Kumbe yani Mungu anatutaka tuje kuwa nini? Kuja kuwa wacha Mungu.
Kwa Mungu.
Kwa hiyo kama tukitoka katika kumi hili la msamaha, kumi la mwisho linaloingia, maana yake tunaingia wapi? Tunaingia peponi. Yani moja kwa moja unaingia wapi? Unaingia peponi.
Peponi.
Kwa hiyo niwahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu kwa wale wafungaji, huko tunapokwenda tuumalize msamaha wetu ili tuweze kulikamilisha kumi la mwisho, kumi la kuingia katika pepo.
Haya, naona mambo yanakimbia kwelikweli kwa haraka haraka. Kumekuwa na mvutano kidogo na sintofahamu hasa kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Naam. Naam.
Mume aweza kumuingilia mkewe?
Mume anaweza kumuingilia mkewe, lakini
Tufafanulie hapo kidogo.
mume anaweza kumuingilia mkewe lakini sio mchana wa Ramadhani. Kama mchana wa Ramadhani kuna watu ambao sheria imewaruhusu kumuingilia mkewe. Mathalan, mke na mume ni wasafiri. Mke na mume ni wasafiri, wametoka wamesafiri. Kule kusafiri wapo wamefika labda hotelini au wamefika nyumbani kwao, ile sehemu waliofikia, na wote ni wasafiri hawa. Na kama ni wasafiri kisheria, msafiri ameruhusiwa kula mchana wa Ramadhani. Kwa maana yake kama ameruhusiwa kula, maana yake hata kumuingilia mkewe pia amefanya nini? Ameruhusiwa kwa mtu msafiri
Huyo msafiri akila mchana hawezi kuharibu funga.
mchana, ana shida. Msafiri ameruhusiwa kisheria kula. Yaani ukiwa unasafiri safari yenyewe ya masafa ambayo yamefikia takriban kilomita zile 80, kisheria 80 zikifikia, wewe ni msafiri. Na katika wale ambao wana dharura za kufunga miongoni mwao ni huyu msafiri. Sasa umetoka ukaelekea mji mwingine, lakini uko na mkeo. Ukishafika kule umekula vizuri, inawezekana kule kula vizuri ukamtamani bibie, kwa maana bibie nimemtamani. Unaruhusiwa kumuingilia mkeo kwa sababu umefanya nini? Umeruhusiwa wewe kwa sababu ni msafiri. Lakini pia kwa yule mfungaji ambaye yeye hajaruhusika, kwa maana hana maradhi, amefunga kikweli kweli, yeye akamuingilia mkewe, mtu huyu hairuhusiwi. Ikiwa mfungaji kafunga Ramadhani alafu akamuingilia mkewe, hairuhusiwi, na anatakiwa afanye fidia huyu. Fidia yake ni nini? Mungu anatuambia afunge miezi miwili yenye kufuatana. Miezi miwili yenye kufuatana kwa siku moja, ikiwa utamuingilia mkeo ile hali mmefunga wote mchana wa Ramadhani,
Hiyo ni mchana sasa.
ni mchana hiyo.
Okay.
Yani huyu mwenye mchana hukumu yake ni kuwarisha maskini 60 au kufunga miezi miwili mfululizo au kumwacha huru Muislamu ambaye alikuwa mateka. Ndio hukumu yake katika utaratibu wa sheria. Lakini mfungaji huyu sasa, kuhusiana na sala letu, kwa maana anaruhusiwa kumwingilia mkewe usiku. Ukishaftari pale, tukishaftari pale, umekula tende, ushapata chakula pale na nini, umemaliza kuswali, ukajiona una nguvu ya kuweza kumwingilia bibie, ruksa kumwingilia, yani pale pale ruksa. Kwa nini? Mwenyezi Mungu anatuambia katika Suratul Baqara aya 186, 187, Mwenyezi Mungu anatuambia uhilla lakum lailata siyami arrafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Mwenyezi Mungu anasema uhilla lakum lailata siyam, nimewahalalishia usiku. Lail kwa maana ya usiku, annahar kwa maana ya mchana, ule usiku. Na usiku unaingia wakati gani? Tukiingia magharibi tule jua likishazama, yakitokea mawingu mekundu, kwa sababu pale ndio nini? Ndio usiku umefanya nini? Umeanza. Wakati ule maana yake unafanya nini? Unaruhusiwa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia kwa maana tulikuwa tumefunga mchana, sasa usiku arrafathu. Arrafathu ni neno la Qur'an, lakini ni neno la Kiarabu. Wataalamu wanatuambia ni maneno ya kinaya. Yani Mungu ameleta lakini kwa kinaya, maana yake ni aljimaa, maana yake ni kumuingilia nini? Kumuingilia mkeo. Lakini akamalizia kwa kusema kwa maana hayo ni mavazi yenu. Yani mke ni vazi lako na wewe ni vazi lako, kwa maana unaruhusiwa kufanya nini? Kumuingilia, lakini kwa nini? Kwa wakati wa usiku.
Na mtazamaji, mimi hapo nisiongeze neno wala nisichagize chochote. Sheikh Muhammad Ahmed Kandauma ameshamaliza kabisa.
Alhamdulillah.
Neno moja la kumalizia, tunafika mwisho kabisa.
Naam. Naam.
Zipi faida za wafungaji kiafya?
Faida
Za wafungaji kiafya.
kiafya. Miongoni mwa faida, nikichukua maelezo ya Mtume kupitia hadithi sahihi, Mtume anatuambia asiyamu junna, yani funga ni kinga. Ukisikia kinga, maana yake si tumefunga. Kule kufunga, hata wataalamu madaktari wanatuambia kuhusiana na suala la kufunga. Miongoni mwa faida ya mfungaji ambao anaipata, kwanza ile kazi ya insulin, kwa maana mfumo wake wa insulin kufanya kazi inakuwa inatulia. Kwa hiyo hata ile sukari yake inakuwa ipo katika utaratibu mzuri. Na ndio maana Mtume akatuambia unapotaka kufungua utumie tende, kwa sababu tende kazi yake inaenda kuiboost ile sukari, kwa hiyo inakuweka katika utaratibu mzuri. Ukikosa tende tumia maji, kwa maana maji yanautengeneza mwili, unafanya nini? Unakaa katika hali ya kuwa nini? Ya kuwa active. Faida ya kwanza ya funga ni asiyam, kwamba ni junna, kwa maana siamu ni kinga. Kinga ya kwanza kabisa ni kinga ya nafsi. Leo hii unashuhudia kabisa mabaa yamefungwa, tunashuhudia magesti yamefanya nini? Yamefungwa. Watu leo wamefanya nini? Nafsi zao zimefanya nini? Zimetulia. Hii ndiyo faida ya kwanza ya mfungaji anayopata. Ya kwanza ni kutulia. Kwa nini? Kwa nafsi yake. Yani nafsi imefanya nini? Imetulizana. Tena haifikirii kumwasi nani? Kumwasi Mungu. Lakini faida ya pili ambayo ya kumalizia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia sumu tasihu, fungeni mpate afya. Yani funga ina nini? Ina afya. Ukifunga ndugu yangu unapata nini? Unapata afya. Tuwaambie wale walioacha kufunga wakatarajia kwa maana yani mtu anaanza mimi bwana naumwa bwana, huyu amekosa faida, kwa sababu faida yenyewe ingebidi apate faida nini? Ya kupata afya. Sasa ameikosa na Ramadhani inafanya nini? Inakwisha. Tumwambie amepata hasara.
Haya, na mtazamaji, mpaka kufika hapo tumefika mwisho kabisa wa kipindi hiki kwa siku hii ya leo. Tumekuwa na Ahmed Kandauma kuanzia tulipoanza mfungo ulipoanza ile siku ya kwanza, na sasa hivi tunazungumza naye, lakini pia tutazungumza naye wakati tunakwenda kumalizia siku moja kabla ya kufungua, tutazungumza naye, na baada ya kufungua pia tutakuwepo hapa tukizungumzia inshallah.
Insha Allah.
Sasa neno moja tu la kumalizia kwa mtazamaji.
La kumalizia ndugu zangu, tusikate tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu. Rehma ya Mwenyezi Mungu ipo pamoja na sisi. Tusikate tamaa, tupambane kadiri ambavyo unavyoweza. Pambana, pambana kama mfungaji, pambana katika kuitafuta dunia yako, pambana katika kuitafuta akhira yako. Na nafasi ndiyo hii. Nafasi huwa hairudi tena. Ikirudi mwakani, inawezekana mwakani wenyewe ukawa tayari umeshafanya nini? Ima tushakuweka katika kaburi. Tumia nafasi yako, tumia wakati wako. Wakati ni huu, wakati ni sasa.
Umenikumbusha Masudi amefariki, yule ambaye ni askari amefariki akiwa ni mtu anayepiga adhana vizuri kabisa.
Naam. Askari huyo. Naam. Naam.
Una la kusema hapa?
Masudi, Mwenyezi Mungu amsamehe katika madhambi yake ambayo aliyokosea ya kibinadamu, lakini kubwa Masudi ameonyesha mfano wa kuigwa. Yani leo hii tunataka tuwaambie hata wale ni Waislamu. Yani leo hii ukiwa polisi, ukiwa mwanajeshi, ukiwa afisa usalama, Ukiwa chochote katika cheo chako, ukiwa mfanyabiashara, ukiwa nani, ukiwa nani, chukua mfano. Lile ni somo kwetu sisi ambao tuliobaki. Masudi anatakiwa aigwe. Alikuwa anasoma Qur'ani vizuri, lakini pia alikuwa akiisomesha Qur'ani na akiipambania Qur'ani. Msingi wake ulikuwa ni ule. Wewe ambaye leo hii hata kama mfanyabiashara, hata kama ni askari, hata kama ni nani, ukiwa Muislamu, chukua mfano huu juu ya Masudi. Amekuwa mfano wa kuigwa. Na leo inafanya nini? Inaonekana katika ulimwengu wetu huu. Kila mmoja amefanya nini? Ameshuhudia kwamba ni mtu wa nini? Ni mtu wa kheri. Kazi zipo. Kazi zipo, lakini na Mungu yupo. Tupige kazi kama mheshimiwa anavyotuambia, na Mungu yupo. Hata mheshimiwa Mwenyezi Mungu alivyombariki na Mungu ambariki, kwa maana anajua mfumo wa Mungu yupo, lakini pia anatuambia pia tufanye nini? Tufanye kazi. Tupo kwenye janga la corona, lakini mheshimiwa anatuambia tufanyeni kazi, na huku tunafanya na nini? Tunafanya na ibada. Umeona msingi wenyewe? Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu atuwafikie sana na Mwenyezi Mungu atuongoze, kwa maana ndio tunapata muongozo. Tumepata kiongozi ambaye anamjua Mungu, lakini pia anatuamrisha tufanye kazi. Masudi, Inspekta Masudi awe ni mfano wa kuigwa kwa jamii yetu ya Tanzania, lakini pia kwa jamii yetu ya Kiislamu, lakini pia kwa jamii yetu ya nyie ambao mnaofanya kazi. Ukiwa askari, ukiwa afisa usalama, ukiwa mwanajeshi, chukua mfano kama Muislamu, na wewe natakiwa ujue Qur'ani, kwani ipo siku utaulizwa, utakufa, utaulizwa umefanya nini katika ulimwengu wako wa kidunia. Ilhali hiyo kazi ni dhamana, lakini pia wewe Mwenyezi Mungu amekuleta katika ulimwengu, una dhamana nyingine ya kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Swali sala tano, soma Qur'ani, funga vizuri na uonyeshe Uislamu wako, onyesha thamani ya Uislamu wako kama Masudi alivyoonyesha thamani ya Uislamu wake.
Na mtazamaji, mpaka kufika hapo sisi hatuna la ziada kabisa kabisa. Tukutakie mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na Mungu akutie nguvu uweze kumaliza vizuri kabisa.
Amin.
Mimi naitwa Calvin Nyorobi, nilikuwa na Sheikh
Na Sheikh Ahmed Kandauma. Walillahi alhamdu. Nashukuru sana.
Barikiwa sana.
Amin.
Siku njema.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA inaunga mkono juhudi za serikali katika kupambana na ugonjwa wa homa kali ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona COVID-19 ulioikumba dunia hivi sasa, kwa kusisitiza kuwa mapambano dhidi ya ugonjwa huo yatafanikiwa tu iwapo kila mmoja atachukua tahadhari kama zilivyoelekezwa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Ugonjwa huu huenezwa kwa kuingiwa na majimaji yatokayo kwenye njia ya hewa wakati mtu mwenye ugonjwa huu anapokohoa au kupiga chafya. Njia nyingine ya maambukizi ni kwa kugusa majimaji yanayotoka puani, yani makamasi. Dalili za homa ya virusi vya korona ni homa, kikohozi, kubanwa mbavu na kupumua kwa shida, kuumwa kichwa, vidonda kooni na mwili kuchoka. Jinsi ya kujikinga na homa ya virusi vya korona: safisha mikono yako mara kwa mara kwa maji tiririka na sabuni au tumia vitakasa mikono. Epuka kusalimiana kwa kushikana mikono. Funika mdomo na pua wakati wa kukohoa au kupiga chafya. Epuka kugusa macho, pua au mdomo. Kaa mbali angalau zaidi ya mita 1 kati yako na mtu mwingine. Epuka misongamano. Kwa maelezo zaidi juu ya ugonjwa huu, piga simu namba 199 au tuma ujumbe mfupi kwenda nyota 199 alama ya reli. Huduma hii ni bure kwa mitandao yote. Angalizo: upotoshaji wa taarifa zozote kuhusiana na ugonjwa huu ni kosa kisheria, na yeyote atakayebainika kupotosha atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Pamoja na kufuata maelekezo ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, tunaweza kuepuka janga hili kwa kuimarisha nidhamu na kuwajibika kwa kila mmoja wetu na katika familia. Tangazo hili limetolewa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA.